Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika katika siku hii ya leo katika mfululizo wetu wa 13 leo juu ya somo ambalo tumekuwa nalo juu ya maisha ya ndoa. Kwa majina naitwa ndugu Peter Kafumu, ni padre wa shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini na kwa sasa ni mwalimu katika seminari ya Mtakatifu Lawrence iliyoko Wisconsin nchini Marekani. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, ni kukaribishe kutazama channel hii, na kama hujawahi kusubscribe, ningekushauri kama unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza hiyo alama, ile neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kulipata moja kwa moja, aidha kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Sasa leo nataka niendelee na kipengele ambacho nilikiacha katika siku ya 12 ya jana, na si kingine bali ni kwa nini watu wengi kwenye ndoa wanashindwa kusamehe. Ndugu zangu, nilikueleza hakuna anayefunga ndoa kwa lengo la machungu. Hakuna. Kila mmoja anapofunga ndoa anatarajia kupata furaha, anatarajia kupata amani, anatarajia kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake hayo ya ndoa. Lakini nilikwambia kwa watu wengi hiyo furaha imekosekana. Na nilikwambia kwamba watu wengi wamejikuta kwenye machungu makubwa, kwenye makilio, kwenye maumivu na kwenye majuto ya hali ya juu. Nilikwambia kwamba msemo wa ndoa ni ndoana nilikuwa siupendi, lakini ninajifunza kitu pale. Mvuvi anapochukua ndoana anaweka chambo pale mbele. Lengo lake ni kwamba anataka amkamate samaki. Na anapoweka ile ndoana kule kwenye maji na ile chambo, samaki anapoona ile chambo anajua kwamba amepata chakula. Anapokwenda kumeza ile chambo anajikuta amemeza na ndoana. Anapogundua kwamba tayari ameshakamatwa, akitafuta kutema hawezi, kwa sababu tayari ameshanasa. Nilikwambia baadhi ya watu kwenye ndoa leo, baadhi ya ndoa leo zimejikuta kwenye hali hiyo, ni kama vile watu wanaona kama walivutiwa na chambo fulani na kumbe wamemeza na ndoana pia. Nilikuuliza changamoto ni nini? Kwa nini hali imekuwa hivyo? Nakwambia moja ya changamoto kubwa ni shida ya kutokusamehe pia. Inaweza kupelekea hali ikawa ngumu sana kwenye maisha ya ndoa. Sasa leo nilikueleza mambo mengi kuhusu kutokusamehe. Kwa hiyo ninatamani leo kuendelea na sehemu ya pili hii. Kwa nini watu wengi hasa kwenye ndoa wanashindwa kusamehe? Sasa leo nitaeleza mambo matatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni kwa sababu kutokusamehe kunaonekana kunavutia. Kunavutia kwa sababu kutokusamehe ni haki. Ni haki. Mtu akikukosea au mtu akikosea, haki inadai kwamba mtu apewe adhabu inayostahili. Kwa hiyo kumwadhibu mtu aliyekukosea ni haki, lakini kumsamehe sio haki. Kumsamehe ni tendo la upendo. Kumsamehe ni tendo la neema. Kwa hiyo sasa, kati ya jambo kubwa ambalo linawazuia watu wengi washindwa kusamehe waliowakosea ni kwa sababu wakati mwingine wanaona kwamba ni haki yao kutokusamehe. Tunashindwa kusamehe kwa sababu tunaona ni haki yetu kutokusamehe. Na hili ni jambo la kweli kwamba ni haki yako kutokusamehe. Ni haki yako kutunza kinyongo. Lakini usisahau kwamba kinyongo unachokitunza, kuna msemo unasema kinyongo kinanyonga. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hicho kinyongo unachokitunza kuna siku kitakunyonga. Kwa hiyo unapodhamiria kung'ang'ania haki yako ya kutokusamehe, unapodhamiria kung'ang'ania haki yako ya kutunza kinyongo au ya kutunza hasira dhidi ya mwenzako, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kujinyonga mwenyewe kwa kutumia haki yako hiyo hiyo. Matokeo yake ni kujinyonga au ni kunyonga ndoa yako kwa kutumia hiyo haki yako ya kutokusamehe. Sasa unaweza kuniuliza swali, sasa ninawezaje kusamehe? Nifanyeje? Jibu ni hili ndugu zangu, ili uweze kusamehe ni lazima uwe tayari kuachilia haki yako. Hamna namna unaweza kumsamehe mwenzako bila kuwa tayari kuachilia haki yako, na hasa haki ya kulipiza kisasi, haki ya kukaa na uchungu, kutunza hasira. Lazima ufike mahali uachilie hiyo hali. Usipoiachilia ukang'ang'ana na hiyo haki, hutaweza kusamehe. Jambo la pili ambalo linawafanya watu wengi washindwe kusamehe ni pale wanapotazama ukubwa wa kosa alilolifanya mwenzake au alilofanyiwa.
Ni kweli kabisa ndugu zangu kwamba hata katika sheria adhabu huwa zinatofautiana kulingana na uzito wa kosa, lakini pia kulingana na mazingira yaliyopelekea kosa. Ndio maana unaweza kusikia mtu anasema huyu amefanya kosa kwa kukusudia au huyu kwa kutokukusudia. Sasa kuna mwingine atapewa adhabu ya mwezi mmoja, mwingine labda na faini, mwingine miezi 3, mwingine miaka 10, mwingine miaka 30, mwingine hata kifungo cha maisha. Mwingine hata nimeona kwenye nchi nyingine ambazo zinaruhusu adhabu ya kifo, mwingine anaweza akahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Sasa katika ndoa na hata katika maisha ya kawaida tu, kati ya jambo ambalo linawafanya watu wengi kushindwa kusamehe ni pale tunapotazama ukubwa wa kosa na kuona kuwa hili halisameheki. Tunapotazama ukubwa huo, tutashindwa kusamehe. Sisemi kwamba hili ni jambo rahisi. Sisemi kusamehe ni jambo rahisi. Lakini kama nilivyokuambia nafikiri jana kwamba ni vigumu sana kibinadamu kumsamehe mtu yule yule, labda ni mume wako au ni mke wako, kumsamehe kwa kosa lile lile na kumsamehe kwa kitu anachokifanya hicho hicho mara kwa mara bila kuonyesha dhamira ya dhati kabisa ya kujirekebisha. Sasa kama tutatazama namna hii, tutajikuta daima hatuwezi kusamehe. Ndio maana ndugu zangu, kusamehe ni tendo la upendo. Kusamehe ni tendo la neema. Hakuna FOMULA ya kusamehe zaidi ya upendo na neema ya Mungu. Hebu tujiulize, Yesu alitumia FOMULA gani kusamehe? Yesu alikuwa na haki zote kabisa za kutokuwasamehe, za kutokutusamehe. Alikuwa na haki zote za kutokuwasamehe Wayahudi kwa walichomtendea. Lakini kilichomsukuma kuwasamehe ni kitu gani? Ndio maana pale msalabani kabla hajakata roho, Yesu alisema, Baba, uwasamehe hawa maana hawajui wanalolitenda. Nini kilimsukuma kufanya hivi hivyo? Ni upendo. Mtakatifu Stefano, tunaposoma katika Matendo ya Mitume, alitumia FOMULA gani kusamehe? Wakati anapigwa mawe mpaka kufa, kabla hajakata roho alisema, Baba, usiwahesabie hawa kosa hili. Nini kilimsukuma Mtakatifu Stefano kuweza kusamehe? Si kitu kingine, ni upendo. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alipopigwa risasi akapelekwa hospitali. Baada tu ya kutoka hospitali, moja kwa moja alikwenda gerezani na akaenda kumuona yule ndugu aliyempiga risasi, yule kijana aliyempiga risasi. Akaomba, akakaa naye, akaongea naye, akamsamehe, akambariki, akamwombea. Ni kitu gani kilimwezesha? Ni FOMULA gani alitumia ya kuweza kusamehe jambo kubwa la namna hiyo? Ni upendo na neema ya Mungu tu. Maana yake ndugu zangu ni kwamba hawa wote niliowataja hawa, Yesu, Mtakatifu Stefano, Papa Yohane Paulo wa Pili mtakatifu, na mashujaa wengine wakubwa ambao mbalimbali ambao hatuwafahamu walioweza kusamehe mambo makubwa kabisa, walitumia FOMULA moja tu. Kwao upendo ulikuwa ni mkubwa kuliko kosa. Upendo unapokuwa ni mkubwa kuliko kosa, tutaweza kusamehe. Lakini tuna kosa linapokuwa kubwa kuliko upendo, tukaliona kosa ni kubwa kuliko upendo, uwe na uhakika kwamba ni vigumu sana kusamehe, hatutaweza kusamehe. Sababu nyingine ya tatu inayowafanya watu wengi sana, hasa wanandoa, kushindwa kuwasamehe na wakabaki wanatunza kinyongo ni kudhani kwamba tunapokataa kuwasamehe wengine au wanapokataa kuwasamehe wengine, kufikiri kwamba hao ndio wanaoteseka. Kule kufikiri kwamba sisi tunapokataa kuwasamehe wengine, hao tuliokataa kuwasamehe ndio wanateseka. Lakini ukweli ni kwamba kama tukikataa kuwasamehe wengine, sisi ndio tunateseka na sio wao. Sasa kukataa kusamehe mtu aliyokukosea, unajua ni kuamua kumfunga huyo mtu kwenye jela ya moyo wako. Sasa unapomfunga mtu kwenye jela, ujue unajipa jukumu la kumlisha, jukumu la kumtunza, jukumu la kumlinda. Ndio maana hata serikali inapofunga watu jela kule magereza, serikali ina jukumu la kuwalisha, Jukumu la kuwalinda, jukumu la kuwatunza, wakiumwa wakawatibu, wawapeleke hospitali, wakilazwa watakaa nao hapo mpaka wapone. Kwa hiyo unapomfunga mtu jela unajipa jukumu wewe, na inapotokea kwamba hiyo jela sasa ndio moyo wako basi ujue kwamba unalo jukumu la kumbeba huyo mtu kila unapokwenda, la kukaa naye kila unapokwenda. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba nafsi yako na mwili wako kuchoka na kusababisha kila aina ya magonjwa yanayotokana na msongo wa akili. Sasa kuna habari moja nilisoma mahali kwamba katika fukwe za Naples huko Italy ni makazi ya aina fulani ya jellyfish wanaoitwa medusa. Kuna samaki wanaitwa medusa huko. Na lakini pia kuna lile eneo kuna konokono wengi sana, ambao hawa konokono ni wale wenye ganda, wale wenye shell, wenye lile nyumba tunaitaga hivyo. Sasa huyu samaki ana tabia ya kumeza wale konokono wanapokuwa wadogo. Kwa hiyo wanaposukumwa na mkondo wa maji, huwa anatega mdomo wake amefungua, wanaingia kule, alafu anafunga, anawameza. Kwa anaweza akameza labda hata 100 na zaidi kwa mara moja. Na kwa sababu hiyo anawasukuma kwenye mfumo wake wa kumeng'enya chakula. Na yule konokono anapoingia kule ndani, kwa sababu ni makazi mapya, cha kwanza anajificha, anaingia kwenye ile sheli yake, kwenye ile lijumba lake, anaingia kule. Kwa ule mfumo hauwezi kuvunja vunja lile ganda. Na kwa sababu hiyo yule konokono atatulia, akiona kumetulia ataanza kutoka, na akisikia njaa ataanza kutafuta chakula. Kwa atakula chochote anachokiona hapo hapo kinachomzunguka, atatafuna. Kwa hiyo akikuta ni utumbo atang'ata, akikuta kuna nini atang'ata, chochote anachokiona atakula. Sasa kama amemeza konokono 100, hebu niambie, kila mmoja anatafuta chakula na yuko tumboni huko. Kwa watakula kila mahali wanachokiona, watatoboa toboa kila mahali. Sasa huyu samaki alipokuwa anawameza, alifikiri kwamba amepata chakula, alifikiri kwamba amewakomoa, alifikiri kwamba ameula. Lakini ukweli ni kwamba yeye ndiye amepata shida, yeye ndiye anayeteseka, na wale konokono watakula kila kitu, mwisho wa siku atakufa. Ndugu zangu, tunaposhindwa kuwasamehe watu, hatuna tofauti na huyu samaki. Tunapowameza na kuwatunza ndani ndani mwetu wale waliotukosea, tunapotunza vinyongo, tunapotunza chuki, tunapotunza uchungu, vinakwenda kuharibu maisha yetu. Hivyo ni kama hivyo vikonokono, hizo chuki, hasira, vinyongo ni kama vikonokono hivyo vimeingia kwenye tumbo la huyo samaki. Vitakula kila kitu huko, vitatoboa utumbo kama bandama ipo vitakula, kama maini yapo vitakula. Na hivyo vitu, hizi hasira, hizi chuki, kutokusamehe, ndugu zangu, zinachofanya ndani yetu, vinakwenda vinakula kila kitu ndani yetu, vinakula furaha yetu, vitakula amani yako, vitakula utulivu wako, vitakula smile yako, vitakula busara yako. Na kitakachosababishwa ni nini sasa? Vitaleta magonjwa, vitakuletea mahangaiko, vitakuletea huzuni kwenye maisha. Wataalamu wa tiba wanakadiria kwamba 70% mpaka 90% ya baadhi ya magonjwa yanasababishwa au yanachangiwa na msongo wa akili. Magonjwa kama ya moyo, magonjwa ya akili, shinikizo la damu, vidonda vya tumbo, saa nyingine hata maumivu ya viungo na mengine mengi yanahusishwa kwa karibu sana na msongo wa akili ya mhanga. Sasa sisemi kwamba wote wenye magonjwa haya wamesababishwa na msongo wa akili, hapana. Lakini wataalamu wanasema haya magonjwa yanasababishwa kwa karibu sana na msongo wa akili. Kuna mmoja aliniambia, rafiki yangu mmoja aliandika akisema, pengine kuna kitu ambacho wataalamu hawajaweza kutambua bado, kwamba kutokusamehe kunasababisha pia udhaifu wa mwili, kwa sababu kutokusamehe kunatutenga na Mungu, Mungu ambaye ndiye asili ya uzima. Kwa hiyo ndugu zangu, nachotaka kusema ni nini? Ni vizuri wakati mwingine kutumia muda katika ukimya, kutumia muda kutafakari na kuingia ndani yetu kabisa wenyewe na kuzama Kuona aina gani ya konokono ambao tumewaweka ndani ya mioyo yetu, kuona aina gani ya vitu ambavyo tumeviweka ndani ya moyo wetu na vinatafuna, vinatutafuna, vinaendelea kutafuna maisha yetu, vinatafuna furaha yetu, vinatafuna ndoa yako, vinatafuna familia yako. Inawezekana isiwe tu ni kutokusamehe. Saa nyingine hata vitu kama mapombe pombe vinaweza vikatafuna maisha yako. Chuki ambazo hazina maana vikatafuna maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu kuomba neema ya Mungu. Ni kweli unaweza kuwa umekosewa kikubwa sana, sikatai hilo. Inawezekana umeonewa sana, lakini pia lazima tufike mahali tupime, tutabaki kwenye hali hiyo mpaka lini? Kumbuka, bila upendo na neema ya Mungu hatuwezi kusamehe. Tumwombe Mungu atujalie neema hiyo. Fuatana nami katika kipindi kitakachofuata tutakapoendelea na mafundisho haya. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa umeona video hii, ningekushauri kama unaweza kuwatumia wengine pia ili waweze kupata ujumbe huu na waweze kupata msaada mzuri. Lakini pia kuna video nyingine zilizotangulia hizi, ziko zaidi ya 12 juu ya masomo haya. Kama unaweza kutazama, unaweza kupata msaada mzuri. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Tumsifu Yesu Kristo.